Katika barabara.
Tunawapita kwenye kikundi hiki cha
Vikundi vinavyonufaika viweze kurejeshwa kwa wakati ili tuweze kuwakopesha wananchi wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa mwaka 2018-19. Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga katika mwaka wa 2018-19, kipindi cha kuanzia Julai hadi sasa kimeweza kukusanya kiasi cha bilioni 1 milioni 113 657 na 640 ambazo ni sawa na asilimia 50 zinakwenda karibu 51. Na kwa hiyo kwa utaratibu ambao tumeweka sasa kwa siku ya leo tutatoa kiasi cha shilingi milioni 70 500 na laki tano na tisini ambazo zitapewa kwa vikundi 21 vya ujasiriamali. Kati ya hivyo vikundi 13 ni vya wanawake, vikundi 7 ni vya vijana na kikundi kimoja ni cha walemavu kama mwongozo unavyoelekezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi hivi vitajishughulisha na usindikaji wa mafuta, chakula, vinywaji, useremala, utengenezaji wa chaki, ushonaji, ufumaji, utengenezaji wa batiki, ufugaji wa kuku na maziwa, lakini pia vikundi vya usafi. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhana yetu ni kwamba asilimia 10 ichochee katika uanzishaji wa viwanda. Ndio maana shughuli zilizotajwa ukiziangalia ni uanzishaji wa viwanda.
Kinachotupa fahari ya kutoa mikopo leo hii, bajeti yetu ya manispaa ya Sumbawanga kwa mwaka wa fedha 17 18 19 ni shilingi bilioni 2 milioni 212. Kwa robo hii, kama alivyosema mkurugenzi, tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 113. Kwa hiyo mkifanya hivyo inatupa sasa kurudi kwenye mgao wa mapato yetu ya ndani, ambayo ukija kwenye miongozo inatutaka 10% iende kwa wanawake, vijana na walemavu, lakini pia 60%, 40% iende kwenye miradi ya maendeleo, nyingine itakayobaki ifanye matumizi mengineyo. Kwa hiyo tumesimama leo hii kwa sababu kodi, kama alivyosema mkurugenzi, ule ushuru na kodi mbalimbali ambazo tunazitoa zirudi zikawahudumia wananchi.
Na kazi hii ambayo tuna halmashauri zinafanya ndio zinafanya sasa leo hii tumekuja hapa kwa furaha kubwa. Kama halmashauri yetu isingeweza kufanya kazi kwa bidii, haya yote ambayo tunayafanya siku ya leo yasingeweza kukamilika. Milioni 70 siyo kazi ndogo kukusanya na kuzitoa kwa watu. Wangeweza kusema kwamba hizi pesa hazitoshi, wangeweza kukaa kimya, lakini tunamshukuru sana mkurugenzi kwamba kwa kazi hii mlioifanya leo hii mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Wanunue mahindi halafu wauze, wazungushe. Kwa hiyo nilichojifunza kwenye mikopo hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni imani, imani ya wakopaji, lakini pia na ufuatiliaji wa mkurugenzi wa wakopaji. Mikopo hii inayotolewa ni fursa, ni sehemu ndogo tu, lakini sehemu kubwa inatakiwa ifanywe na sisi wana vikundi. Ni kama wenzetu wa Fipa. Wafipa kwa utamaduni waliona kulima kwa kutumia jembe la mkono hawawezi kuongeza ufanisi. Kwa hiyo wakavumbua chuma. Katika chuma wakatengeneza majembe, lakini wakafuga. Kwa hiyo jembe lililotengenezwa likatumia ng'ombe kulima, kwa hiyo limeongeza ufanisi.
Halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga ilikusanya kwa mwaka mzima mwaka jana 2017 na 18, mwaka mzima miezi 12, manispaa hii ilikusanya bilioni 1.1 na ikawa ya mwisho katika mkoa wetu kwa makusanyo. Lakini ndani ya miezi mitano amekusanya bilioni 1.1 na kuweza kutoa mkopo kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hongera sana manispaa.
Inatolewa kama ambavyo inatakiwa, na niitwe niende na mimi nikatoe mikopo kwenye halmashauri hizo. Mikopo hiyo inawanufaisha walengwa pekee, na kwa hali hiyo vijana ni lazima wawe ni wa umri ule unaostahili. Tunajua kabisa vijana, mtu anaitwa kijana ana umri wa miaka 18 mpaka mingapi? 35. Sasa kuna vikundi vingine vinaitwa vya vijana, lakini kuna vijana sio vijana, wana miaka mwingine labda 40, lakini yumo mle. Kwa hiyo mkopo unatolewa kwa kundi lile la vijana na yeye ananufaika. Hastahili kunufaika mtu huyu, huyu anatakiwa asiwepo. Kwa hiyo wakurugenzi, nawarudia tena, mkafanye uhakiki wa vikundi vya vijana vyote kuhakikisha kwamba wana umri unaostahili kuitwa vijana, na huo uhakiki uzingatie vyeti vya kuzaliwa, sio vinginevyo.
Endelee mwenyekiti. Nani msemaji?